Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu, napenda niwakaribishe tena katika madrasa yetu hii tunayowaletea kupitia hapa hapa katika chaneli yetu ya Nane Online TV. Naam, Nane Online TV, msisahau kusubscribe, kulike, comment pamoja na kushare ili msipitwe na video zetu zitakazokuwa zinakujieni kutoka hapa. Naam, tulitoka katika ile video jinsi ya kutumia nyota. Sasa kwa bahati mbaya ikawa imekatika njiani, kwa bahati mbaya tu. Kwa hiyo biidhnillah inshallah tunaendelea, tupo katika ule mwendelezo wetu wa somo letu lile lile la kutumia nyota, na tulipofikia bila shaka ni kwamba tunamtizama huyu Muhammad mzaliwa na Mariam. Maanake unapotaka kufanya jambo kwa mtu kwa kutumia nyota lazima upate jina lake na la mama yake. Upate jina lake na jina la mama yake. Baada ya kupata hivyo, unajumuisha yale majina yake yote kwa tarakimu zile ambazo zipo, kila herufi huwa na idadi yake. Kwa anayetaka anaweza tukampatia katika kitabu chetu cha Shekel cha kupiga mahesabu ya nyota, tukampatia akaweza kuzifuatilia kwa wasiojua, lakini wengi wanazijua, au kwa wale ambao watakuwa na kitabu kile cha Abu Ma'shar al-Falaki, basi inapatikana timetable hii. Timetable hii ya hizi tarakimu, kujua hapa herufi hii ina namba ngapi, ina tarakimu ngapi, ni hizi hapa. Kwa hiyo kwa mfano ukiangalia Muhammad tumechukua ina 40, he ina 8, mim tena 40. Kwa hiyo utaona ndio hizi hapo. Kwa hiyo hapa unajumlisha jina la huyo mtu na jina la mama yake. Ukishapata hapo idadi yake, labda kwa mfano hapa tumepata Muhammad ana 92 na mama yake ana 290. Kwa hiyo tukizijumlisha pamoja, halafu tunakuja kugawa kwa 12. Tunagawa kwa 12 kwa sababu nyota zipo 12. Kuiangalia hii, huyu yupo kwenye nyota gani? Kwa hiyo unagawa kwa 12. Sasa tukigawa kwa huyu Muhammad pamoja na mamake inabaki 10. Inabaki 10. Maana kule imebaki 2 kwa mama mtu na kwa huyu Muhammad imebaki 8. Kwa maana hiyo 2 na 8 unapata 10. Sasa 10 tayari hiyo tushamjua na nyota ya mbuzi. Hata kama wewe mfano umekuja una matatizo yako, basi tayari wewe ushajua kilichokuleta hapa ni nini. Fahamu, na ndio ushajua ile nyota yake, kwa sababu unajua ukishatizama ile nyota yake na haya, na siku ya leo inatawaliwa na nini, haya Dhohal. Haya huyu kaja ana matatizo yake ya mwenyewe, umenifahamu, lakini mambo yake yanahusiana na jadi ya kwao, na ana mitihani hapa na pale, lakini mambo yote ni kwao. Amekuja siku ya Jumatatu, tayari tushamjua ni mbuzi, lakini kaja leo Jumatatu. Basi huyu ana kesi zake zinahusiana na mapenzi, tayari mimi nitakuwa nishajua wewe una tatizo gani, na tu nikusaidie vipi. Na baada ya hapo ukishapata nyota yake, sasa unaangalia na ile amali unaotaka kufanya, labda mapenzi, na huyu bwana kaja na kesi yake ya mapenzi, kwa nataka nimtengenezee dawa ambayo itamsaidia kwenda kumwekea sawa yale mambo yake ya mahaba. Kwa maana hiyo utachukua ile neno lenyewe, mfano mahaba, au mfano unataka na haja yangu, labda nataka nikakope, kwa na haja, utaandika haja, au labda nataka shari, utaandika shari, alafu tena utapiga mahesabu vile vile kwa mfumo ule ule unaotagawa kwa 12. Kwa hiyo kwenye mahaba huku katika kugawa kote tukaja tukapata 6. Neno hili neno mahaba kama lilivyo jina Muhammadi tumepata 8 tarakimu zile baada ya kuzigawa kwa 12. Kwa hiyo mahabati baada ya kugawa kwa 12 tunapata 6. Sasa 6 ukichukua na ile nyota ya mtu, ile nyota ya 10. Haya ukichukua 6 Ukiiweka kwenye ile 10 inakuwa 16, ambayo ndo hii hapa. Maanake 10 ndo hii tumeivuta hapa, tumeiweka hapa. Kwa hiyo tunapata 16. Sasa 16 tunaigawa tena kwa 12 inabaki 4. Sawa eh? Kwa maana hiyo huyu Muhammad mlango wake huu wa mapenzi ni namba 4, na namba 4 ni nyota ya 4. Nyota ya 4 ni nyota ya Kaa. Siku yake huwa ni Jumatatu. Na saa yake inakuwa satul qamar, au sayari yake ile inakuwa ni sayari ya mwezi. Hii ndo sayari inapotawala kwenye nyota yake, basi humfungulia ile milango yake ya mahaba kwake. Kwa hiyo hata wewe unapohitaji mapenzi kutoka kwa huyu bwana, inabidi uitumie hii namba 4, maanake uitumie hii nyota ya Kaa, basi hakika ya mtu huyo wallahi utaweza kumkosa, ikiwa labda unataka akupende, ikiwa labda unataka awe na wewe kuhusiana na haya mahaba, fanya dawa ya mapenzi ili isiwe, basi lazima umpate kwenye mlango huu. Lakini kama utatumia kwenye nyota nyingine, kuna nyingine ambazo kwa mfano hii ni Kaa, asili yake ni maji. Kwa hiyo unaweza wewe kwa mfano umeenda ukafanya, lakini wakati ule unatawala nyota ya nge, au yule bwana umetumia dawa zake katika nyota ya nge. Na sasa nge ina asili ya maji, kwa maana hiyo utampata kidogo, hutompata sana, lakini si kwa wakati wake. Kazi dawa yako kwanza itachelewa sana kutimia, lakini pia hata ukimpata pata baadaye tena anarudi vile vile, kwa sababu hukumpata katika ile nyumba yake mwenyewe, umempata katika nyumba nyingine. Mfano wa hivyo, nadhani nitakuwa nimeeleweka. Au tuseme hapa labda amekuja mtu, tuseme mwanamke, haya nataka mtu fulani nampenda, nataka anipende sana, nifanye nini? Unapiga hesabu tu yale majina yake kwa mfumo huu niliouweka, jina lake na jina la mama yake. Ukishapata ile jina la mama yake, unafanya takwimu, unaiangalia nyota yake, alafu tena utachukua ile amali yako, jambo lako na kusudia, kusudio lako ni mahaba. Kwa hiyo utajumlisha labda kule tuseme huku umepata huyu mtu ana nyota ya nge namba 8, ukijumlisha jina lake na mamake ana namba 8. Haya, na ile mahaba ina 6, kwa hiyo 8 na 6 ina ngapi? 8 na 6 ina 14. 14 ukigawa 12 ina maana utapata 12 moja, lakini inabaki 2. Sasa utajua huyu wa 8 au nge, mlango wake wa mahaba upo kwenye nyota ya ng'ombe, siku yake ya Ijumaa, asili ya udongo. Udongo ndio mlango wake wa mapenzi. Kwa maana hiyo dawa yako utaifanya wakati huo, na hakika ya huo wakati basi utaweza kumpata. Lakini pia unaweza ukatumia ile kalenda ambayo kwa kalenda ya nyota tumeitengeneza sisi, kalenda ambayo hii kwa wasiojua au wasiotaka kutumia haya mahesabu, kuangalia labda hawana, labda umeona elimu hii iko ina mzunguko mrefu na uelewa wao mdogo, kwa hiyo unaweza ukatumia nyota ya kalenda hiyo. Imeelezea leo tarehe fulani, mwezi upo kwenye nyota fulani, kwa hiyo inatawala nyota fulani kwenye mwezi na itaingia saa fulani na saa fulani. Labda niwafahamishe kitu, unapotaka kufanya jambo ikiwa zuri, basi iwe mwezi unatakiwa uwe katika mlango wa ile nyota unayoikusudia. Kwa mfano labda unamtengezea mtu dawa za biashara, lakini mtu ana nyota ya nge, nge asili yake huwa maji. Sasa dawa zake huyu ili ifanikiwe na ifanye kazi, inabidi uitafute mwezi au upige haya mahesabu upate nyota hapa. Usipojua haya mahesabu au uangalie mwezi upo kwenye nyota gani, inabidi mwezi uwe kwenye nyota ya nge kama ile yake, basi wakati huo utamfanyia dawa yake na mambo yake yatakwenda vizuri tu. Na hiyo kalenda wewe unaangalia tu leo tarehe, unajua leo mwezi uko kwenye nyota fulani. Kwa maana hiyo huyu bwana alokuja huyu nge labda pengine tarehe siku mbili zijazo, tena utamwambia wewe njoo kazi yako tuifanye siku mbili, lakini utakapofanya itakuwa uhakika na itakuwa makubuli. Haya, je, nataka shari, kwa mfano nataka nimpige huyu bwana, nataka nimpe maradhi, nataka nimuumize, nataka nimkate moto, nataka alimradi nimfanyie uadui. Ina maana utachukua ile ile nyota yake utajumlisha na ile shari, ukipiga tarakimu unapata labda 500.
500, halafu kuna ngapi? Ukijumlisha zile ukigawa kwa 12 unapata 8. Neno shari inabaki 8 kwa vile ukishagawa 12 12. Kwa hiyo ile 8 ukijumlisha na 10, 8 ukijumlisha na 10 inakuwa 18. 18 ukigawa 12 na hesabu nyota zetu zipo 12. Kwa hiyo mwisho wa idadi ni 12, inayoendelea inakuwa imezidi. Kwa hiyo kwenye 18 maana yake zimezidi 6. Umefahamu eh? Sasa 6 hii ni sayari ya Taridi au nyota ya mashuke. Umefahamu? Kwa hiyo utakapotaka kumpata huyu lazima utumie siku ya Jumatano, huyu mbuzi au huyu tulimwangalia hapa, siku ya Jumatano basi mpige, lakini ni kwenye asili ya upepo, kwa sababu huyu ni mbuzi. Mbuzi asili yake udongo, udongo unafukuzwa na nani? Na upepo. Ina maana kwenye utafanya mchana kazi yako, basi hakika ya kazi yako hiyo itakuwa kama inavyotaka. Na kwa mfano pia katika hii kalenda ambayo tumeitoa nimeelekeza tu kwamba unapofanya jambo lazima liwe linaendana na ule utawala au nyota. Usipojua ile nyota ya mtu basi utakuwa unabahatisha. Ukipatia jambo lako litakuwa, lakini ukiikosea hakika jambo lako halitotimia. Kwa maana hiyo usipokuwa na elimu na hizi nyota, basi hakika jambo lako hilo utakuwa unabahatisha, au vinginevyo tena utumie kwa mwenye kutumia walimu, inabidi yeye atumie walimu. Walimu hawana nyota kwa sababu wao ndio wanafanya, wao ndio watajua wanamkamata saa ngapi. Lakini kwa wewe bila kutumia mwalimu, kwa kufanya dawa tu ili itimie, inabidi lazima ufuate nyota zinasemaje. Na labda nikufahamishe tu hizi nyota zipo 12 lakini katika makundi makuu manne, na kila kundi lina nyota tatu. Kuna asili zile nakusudia, kuna asili ya upepo, asili ya udongo, asili ya moto, asili ya maji. Sasa kuna nyota zenye asili ya maji tatu, zenye asili ya moto tatu, udongo tatu na upepo tatu. Sasa unapotaka kufanya jambo lako, basi at least japo ukiona labda nyota yake iko mbali, pengine tumeweka tarehe yake, labda mwezi utaingia kwenye nyota ya mtu fulani, itakuwa tarehe fulani. Sasa ni mbali, basi unaweza ukatumia zile nyota ambazo zinazoendana. Kwa mfano kama nyota za udongo, ule bwana na mbuzi ana asili ya udongo. Kwa maana hiyo udongo kuna ng'ombe, kuna na mashuke. Kwa hiyo unaweza ukazisubiria nyota hizi katika utawala wake, ukafanya ile dawa yako ikampata kama vile unavyokusudia. Na elimu hii ndugu zangu ni ndefu na ni pana na inataka uelewa mkubwa ili mtu aweze kuifahamu, na inataka mifano mingi ili mtu aweze kuifahamu. Lakini inshallah biiznillah Mungu atatujalia taufiki, tutajifunza kidogo kidogo na tutajua. Naomba kwa leo tuishie hapa, tutaendelea tena katika mlolongo wetu huo wa elimu hizi za nyota. Na kwa wale ambao wanahitaji hizo kalenda, kalenda ni 17,000, shilingi 17,000 hiyo kalenda ya nyota. Kalenda hiyo utaweza kujua wewe jambo lako ufanye lini, una mpango wako wa pesa ushughulikie lini, una mambo yako ya kazi uyafanye lini, una dawa zako unataka uzifanye, ujue unazifanya vipi au saa ngapi. Kwa hiyo kalenda hizo zipo kwa shilingi 17,000. Ukiwa Dar es Salaam itabidi ulipie na gharama za kutuma kwa sababu tunapatikana Zanzibar. Kwa maelezo zaidi unaweza kupiga simu kwa namba yetu hiyo unayoiona, na inshallah popote pale ulipo itakufikia. Au kwa wale ambao wanataka haya mahesabu, tunacho kitabu chetu cha Shekel ambacho kimeelezea kwa upana kabisa elimu hii ya mahesabu ya nyota. Na kila jambo unalotaka kulifanya lazima utumie nyota, manake huna vya kuzikwepa hizi. Unapotaka kufanya amali ya shari ili itimie, lazima uzipate nyota zake. Na unaipataje? Unaweza ukachukua nyota ya mtu labda uwe na 10, alafu na neno shari lina nataka ni huyu bwana nimpe maradhi, unaandika maradhi, alafu unapiga takwimu, unagawa itakayobaki ukijumlisha, labda imebaki 2, Ina maana nyota ya kumpa maradhi yule bwana utaijua kuwa ni mbili, ina maana mbili ni nyota ya ng'ombe siku ya Ijumaa. Kwa hiyo siku ya Ijumaa saa dhuhura itakapoingia huyu bwana, ile amali yako kama unataka kumpa maradhi basi wewe hutomkosa, lakini vinginevyo kuna saa utakapomfanyia huyu basi yale mambo atakurudia wewe. Kwa hiyo lazima tujifunze kwa uweledi ili tupate kujua. Inshallah, naomba kwa leo tuishie hapa. Msisahau kusubscribe, kushare, kulike, comment pamoja ili tuendelee kuwa pamoja. Unaposubscribe channel hii, maana yake kila somo tutakalolitia basi wa kwanza kulipata unakuwa wewe. Kwa hiyo naomba niwatakie tu siku njema. Karibuni tena katika masomo yetu mengine. Wa hadha salamu ala minkum.